Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ahmaduka rabbi wa asta'inuka wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndugu Waislam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu yule ambaye kwamba alimwambia Nabii Allah Ibrahimu alayhi salam, ya Ibrahim hassin khuluqaka walau ma'al kuffari tadkhulu madkhala al-abrar fa inna kalimati sabaqat liman hassana khuluqah an adillahu fi arshi wa udniyahu min jiwari wa usqiyahu min hadirati qudsi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, ya Ibrahim hassin khuluqaka walau ma'al kuffari, amfundisha namna ya kuishi katika ulimwengu, akimwambia Nabii Allah Ibrahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Ibrahim, ewe Ibrahim, hassin khuluqaka, itengeneze hiyo tabia yako, walau ma'al kuffari, hata kama ni pamoja na makafiri. Yani amwambia Nabii Allah Ibrahim kwamba awe na tabia mzuri, sio kwa Waislamu wenzake peke yake, walau ma'al kuffari, hata kama ni pamoja na makafiri. Yani awe na tabia mzuri, asibague kwamba huyu ni Muislamu, huyu ni kafiri. Fa inna kalimati sabaqat, hakika kilima changu sabaqat, kimeshatangulia kwa yule ambaye kwamba atakayefanya, atakayekuwa na tabia mzuri, an udhillahu fi arshi, kesho yaum alqiyama mtu kama huyo nitamuweka katika kivuli ambacho chini ya arshi yangu. Wa udniyahu min jiwari, kisha nimkurubishe awe karibu na mimi. Wa usqiyahu min hadirati alqudsi, na kisha nitamnyesha min hadirati alqudsi, katika neema ambazo kwamba ziliyoko ndani ya pepo. Huyu nani? Yule ambaye kwamba atakayekuwa na tabia mzuri, akhlaqun hasan, tabia mzuri. Kisha Mwenyezi Mungu amwambia Nabii Allah, walau ma'al kuffari, hata kama ni pamoja na makafiri, tabia mzuri ni kitu wajibu. Ndio yule mshairi atuambia, la tahsabanna alilma yanfa'u wahdahu ma lam yutawaj rabbuhu bikhalaqi fa idha ruziqta haliqatan mahmudatan faqad istafaka muqassamul arzaqi. Yule mshairi asema, la tahsabanna alilmu yanfa'u wahdahu, musidhani kwamba elimu inamnufaisha mtu yoyote tu, ma lam yutawaju rabbuhu bikhalaqi, kwa yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu hajampa taji la tabia mzuri. Yani uwe na elimu, ile elimu yako kama huna tabia mzuri, huna akhlaqin hasana, basi haina maana yoyote ikiwa Mwenyezi Mungu hajakuvesha taji la akhlaqi, la tabia mzuri. Fa idha ruziqta khaliqatan mahmudatan, huyu mshairi atuambia unaporuzukiwa tabia njema, tabia mzuri ya kukaa na watu, faqad istafaka muqassimul arzaqi, hakika amekuchagua, umekuwa katika lile gurupu la the chosen one kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo akhlaqun hasana, tabia mzuri ni kitu muhimu ndugu Muislamu katika hii dunia, baina yako wewe na baina ya binadamu mwenzako, bila kutofautisha, bila kuweka na ubaguzi ndani yake, la, sote ni kitu kimoja. Ndio nakumbuka Nabii Allah nani Saidina Umar radhiallahu anhu, wakati wa khilafa yake kulikuwa na utesi ama kulikuwa na matatizo baina ya Saidina Ali na mmoja katika Mayahudi. Yahudi.
Kesi ikabidi iletwe kwa Saidina Umar, yeye ndiye Amiri al-Mu'minin. Kesi ikaletwa kwa Saidina Umar kwenye mahakama. Yahudi amekaa pale na Saidina Ali amekaa pale. Saidina Umar akamwita yule Yahudi kwa jina lake na akamwita Saidina Ali akamwambia, ya Abal Hasan, ewe Abal Hasan, songea mbele. Baada ya hukumu kupitishwa, aonekana Saidina Ali yuko na huzuni. Saidina Umar akamuuliza, ya Ali, lima araka hazinan, mbona nakuona uko na huzuni? Saidina Ali akamwambia Saidina Umar, ndiyo niko na huzuni kwa sababu yako wewe hukufanya uadilifu kati yangu mimi na huyu Yahudi. Saidina Umar akamwambia, kosa gani? Saidina Ali yomwambia Saidina Umar, laqad da'awtani bikunyati wa da'awtahu biismihi wa inna fil kunyati ihtiraman wa ta'dhiman. Saidina Ali amwambia, ulipokuwa unatwita yule Yahudi ulimuita kwa jina lake, lakini mimi uliniita kwa kunia yangu, kaniita Abal Hasan, babake Hasan. Na mtu unapoitwa babake fulani huwa ni heshima ile umepewa, lakini unapoitwa na jina tu lako mwenyewe huwa si heshima. Kwa hivyo Saidina Ali angalia hapa, hataki kutofautiane, amwambia Saidina Umar swarahan, waziwazi kwamba hukufanya uadilifu kati yangu mimi na yeye. Yule Yahudi wewe umemwita kwa jina lake, mimi umeniita ukaniita ya Abal Hasan. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tabia mzuri ama tabia njema inatakiwa mwanadamu kwa mwanadamu mwenzake, bila kuangalia dini, bila kuangalia tofauti yoyote, na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam rahmatan lilalamin. Saidina Umar siku hiyo amekwenda kwenye makaburi alozikwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwenye kaburi alilozikwa Mtume akasema, assalamu alaykum ya Rasulallah, laqad kunta takhtubuna ala jid'i nakhla falamma sana'na laka alminbar sami'na liljid'i aninan ka anina thakali. Saidina Umar yuko kwenye makbara, kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kupiga salamu, Saidina Umar aliambia kaburi, aliambia akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kaburini, amwambia laqad kunta takhtubuna ala jid'i nakhla ya Rasulullah, ulikuwa ukituhutubia ala jid'i nahla, katika kigogo cha mtende. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo katika msikiti wake alikuwa akitoa mawaidha, amewekewa kigogo cha mtende, upanda juu kwenye kile kigogo cha mtende siku za Ijumaa. Sasa Saidina Umar amwambia, ulikuwa ukituhutubia sisi ukiwa kwenye juu ya kigogo cha mtende, falamma sana'na laka minbar, tulipokutengezea mimbar, sami'na liljid'i aninan ka anina istikali, asema tulisikia kile kigogo kinalalamika na huzuni, tukakisikia sauti, wamesikia sauti ya kigogo cha huzunika, lifirakika, kwamba sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam takuwa hatumii tena, hapandi tena kwenye kile kigogo. Kigogo cha huzunika kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakuwa hapandi tena mahali kama pale. Saidna Umar amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kana aljid'u yaunnu lifiraqika, ikiwa kigogo cha mtende cha huzunika kwamba kimefarikiana na wewe, fanahnu aula, sisi ni ubora zaidi tuwe ni wenye kuhuzunika kwamba tumekukosa wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, mada nitakayozungumzia leo ni mada ya kuhusu ndoa. Na ndugu Waislamu, katika mujtamaa, katika society yetu ya Kiislamu, hakuna kitu bora kama ndoa. Ndoa inapotengea, familia nayo huwa imetengea.
Ndoa inapoharibika, familia nayo imeharibika. Kwa hivyo kitu muhimu, ndugu Waislamu, katika mujtamaa wetu ni tuangalie ndoa. Mmoja katika salihin atupatia wasia akituambia, la tuzawiju bintaka illa litaqiyi fa in ahabbaha akramaha wa in karihaha lam yadhlimha. Ndugu Waislamu, jumlatun mufid, hiki ni jumla ambacho kwamba kina faida kubwa ndani yake. Huyu mmoja katika watu wema atuambia, la tuzawiju bintaka illa litaqiyi. Huu ni wasia wanapewa wazazi, waambiwa kwamba la tuzawiju bintaka, usimuoze binti yako illa litaqiyi, isipokuwa umuoze mtu ama mume ambaye kwamba ni mwema. Fa in ahabbaha, akiwa atampenda binti yako, akramaha, atakuwa anamkirimu na kumtukuza na kumuenzi binti yako kama yule. Wa in karihaha, na kama atakuwa amemtukia hamtaki tena, lam yadhlimha, hatomdhulumu chake kitu chochote. Kwa hivyo jambo muhimu upate mume ambaye kwamba taqiyin, mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio umuoze binti yako. Ndugu Waislam, tuangalie namna ya watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alowapatia hikma na walowapatia ufahamu na walowapatia ubusara, namna ya kutegua waume kuwaoza binti zao. Hichi kiswa ni kiswatun raia, kiswa kina utamu, kina mazingatio kwa wazazi, kina mazingatio kwa mabinti zetu, kina mazingatio makubwa ndani yake ambao kwamba lau tutazingatia sisi wazazi, basi mujtamaa wetu utakuwa ni wenye kukulia katika malezi mazuri. Kiswa chenyewe, bainama rajulin yamshi fi ihda turuqati fi madinati al-Kufa idha bihi yara bustanan rama tufahatan kharij al-atwar. Bwana mmoja alipokuwa anatembea katika mji wa Kufa ambao ni mji wa Iraq, alipokuwa anatembea aliona bustani limefungwa na ndani kuna miti ya matufah. Mmoja katika tufaha, tunda la tufaha likawa limeanguka nje ya lile boma la lile shamba. Fa akhadha tufaha wa akala nusfaha, alilichukua lile tufaha wa akala nisfaha, na akala ile nusu ya lile tufaha. Alipokula lile nusu ya lile tufaha, tadhakkara annahu laysa lahu haqqun fima akal. Baada ya kulila nusu yake, mara ile ile akafahamu na akakumbuka kwamba hili ninalolila sio haki yangu, sijapewa hili tufaha mimi ni lile. Yeye akawa amekula kwa sababu alikuwa asikia na njaa, akawa amelikata nusu yake, lakini baada ya kulikata tu ile nusu yake akakumbuka kwamba hii si haki yake. Nini kitu alichofanya bwana kama huyu? Bwana kama huyu alitoka moja kwa moja akaenda mpaka kwenye Harisul Bustan, yule mlinzi wa lile shamba, lile bustani, akamwambia, ya akhi laqad akaltu nisfaha wa ha huwa nisfu al-akhar, mimi ndugu yangu nimekula hili tufaha nusu yake na hii ni nusu ilobaki. Atusamihuni fima akaltu, je, utanisamehe kwa kile kipande nilichokula? Yule Harisul Bustani akamwambia, ana la amliku samaha liannani la amliku albustan. Yule mlinzi akamwambia, mimi sina usamaha kukusamehe wewe kwa sababu mimi sio mwenye shamba. Yule bwana akamuuliza yule Haris, akamwambia mwenye shamba nani? Faman sayyiduha, Nani mwenye hili shamba? Wa aina huwa, na yuko wapi? Naweza nikampata wapi? Yule harisul bustani akamchukua yule bwana mpaka nyumbani kwa yule mwenye shamba. Yule bwana ataka kuingia, yatetemeka, hajui ataambiwa nini akiingia kwa yule mwenye shamba. Alipobisha, alipoingia yule mwenye shamba amuuliza, man anta wa fima jitana, wewe nani? Wa fima jitana, na kwa nini umekuja? Jambo gani lilokuleta kwangu? Yule bwana alokula tufaha akamwambia kwamba ana ismi Thabit, jina langu mimi ni Thabit, na mimi nimekula nusu ya tunda lako na hii nusu imebaki. Atusamihuni fima akaltu, je, utanisamehe kwa kile kipande nilichokula? Angalia watu walivyokuwa na uadilifu, angalia watu walivyokuwa na uaminifu, angalia watu walokulia katika malezi anayoyataka Mtume sallallahu alaihi wasallam na anayoyaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekula kipande cha tufaha baada ya kukumbuka sio haki yake, yuenda kumtafuta mwenyewe aombe msamaha. Nani katika maisha yetu ya sasa aweza kufanya jambo kama hili? Nani mwenye uaminifu uliofikia hadi kama hili? Wewe tu umeandikwa kazi ya duka ya nini, lakini kila ukitoka lazima hukosi pesa za kuiba ulizoziiba katika mahali ambapo kwamba ulioandikwa. Uaminifu uko wapi? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alitubashiria kwamba zitafika zama uaminifu utakuwa umekufa kabisa, ambao ndio zama zetu hizi. Amwambia, atusamihuni fima akaltu, utanisamehe kwa kile kipande nilichokula. Yule mwenye shamba amwambia, la usamihuka, mimi sikusamehe illa bishartin wahid, isipokuwa kwa sharti moja. Yule bwana alokula lile tufaha amauliza, amwambia, ya akhi, wama huwa shart, ni sharti gani hilo ambalo kwamba wataka kunipa? Yule bwana mwenye bustani akamwambia, anta tazawaja ibnati, sharti lenyewe ni umuoe binti yangu. Angalia watu walivyokuwa na hikma. Sababu ya kutaka aolewe binti yake ni sababu amepata mume ambaye kwamba amin, adil, mwenye uaminifu, adil, muadilifu, kisha taqiyin, ni mchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaona fursa kama hini siwezi kuiwacha. Leo sisi, huyu bwana ameangalia uaminifu peke yake. Njoo uangalie hali yetu sisi. Kitu cha kwanza ukienda kuposa waulizwa ana kazi gani. Ndiyo, lazima awe na kazi, lakini sio kwamba tupiganie kwamba lazima mwanzo tuangalie kazi yake. Wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathiran. Wewe waweza ukachukia jambo, lakini Mwenyezi Mungu akalitilia kheri kubwa. Pengine ni kheri itatokea baada ya kuolewa yule binti yako. Na ndio mengi tunaona katika mafunzo ya ulimwengu, ndio tunaona watu wanaoana ikiwa hawana chochote, lakini baada ya kuoana tu Mwenyezi Mungu anawafungulia milango ya kheri. Lakini sisi imekuwa tumefanya ni lazima. Mwanzo namuuliza ana kazi gani, amesoma mpaka wapi, familia yao wana pesa. Hizo ndio jambo la kwanza tulilotanguliza sisi. Lakini tumwangalie huyu bwana, hakuangalia yote hayo. Baada ya kumjia huyu bwana kumwambia kwamba mimi nimekula tufaha na naomba msamaha, akajua huyu ndio anaweza, huyu ndio yule ambaye kwamba anaweza kumpatia binti yangu. Kwa hivyo akamwambia, sharti la kukusamehe wewe, antatazawaja ibnati, ni umuoe binti yangu. Wa illa, na ikiwa hutakubali kumuoa binti yangu, mimi sikusamehe mpaka tutakapokutana na Mwenyezi Mungu yaumul qiyama.
Huyu bwana aliposikia habari kama hii alipigwa na mshangao. Imekuwa sasa mambo kushtakiana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mwenye bustani mwisho amwambia, walikai la aghushaka fi zawaj, na usione kwamba mimi nitakuhadaa katika hii ndoa, na kuambia jambo la ukweli. Akawa na mambo ataka kumjulisha kabla hajaoa kuhusu binti yake. Sasa amwambia, sitaki kuona kwamba mimi nimekuhadaa ama nimefanya dhulma katika hiyo ndoa yenu. Nataka kukueleza hali ya huyu binti yangu. Huyu binti yangu amya alainaini, ni kipofu haoni. Samma aludhnaini, ni kiziwi hasikii. Bakmau lisani, ni bubu hawezi kuzungumza. Maq'adata rijlaini, amepooza miguu yake miwili hawezi kutembea. Fa imma an tatazawajaha, ima umuoe, na ukikataa basi mimi na wewe mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu sitoi msamaha. Bwana kama yule aona ameingia katika mambo makubwa sana. Awe mke kipofu, kiziwi, bubu, kiwete, hawezi kutembea, lakini akawa ametanguliza kwamba hii kesi ama haya mashtaka huyu bwana amesema ameyafikisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama sitofanya basi tutaonana siku hiyo. Bwana kama huyu ikabidi akubali kuoa. Alipokubali kumuoa akaandaliwa mahali pa kumwingilia baada al-isha. Alipokuwa yataka kuingia bwana kama huyu, alijiambia mwenyewe katika nafsi yake, mimi naingia nitapiga salamu, hata kama ni kiziwi hasikii, hata kama ni bubu hazungumzi, hata kama ni kipofu haoni, nitaingia, nikiingia mimi nitapiga salamu, hakiwa hatonirudisha yeye, basi malaikatu rahmani watanirudishia salamu. Alipoweka mguu wake kwenye mlango yaingia, akapiga assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alipopiga salamu, mwanamke kama yule, binti kama yule, akairudisha salamu, wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh, na akainuka na akampa mkono. Huyu bwana akapigwa na mshangao, mimi nimeambiwa ni bubu, kipofu, kiziwi, ni kilema, hawezi kutembea. Leo amenirudishia salamu, ameinuka akanipa mkono, ina maana kwamba yuaona. Akapigwa na mshangao pale. Alipopigwa na mshangao, yule binti amuuliza, mbona wapigwa na mshangao? Akamwambia, naam, napigwa na mshangao kwa sababu babako zile sifa alizonipa sizo. Akamwambia, babangu hasemi urongo. Akamuuliza yule binti, babangu amekwambia nini? Akamwambia, ameniambia wewe ni amyaa ainaini, ni kipofu huoni. Akamwambia, naam, mimi ni kipofu. Lianna ainaya, kwa sababu haya macho mawili yangu, la yandhuru ila ma yughdhibu Allah, hayaangalii kwa yale mambo yanayomkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maisha yangu. Akamwambia, babako ameniambia kwamba wewe ni kiziwi. Akamwambia, naam, mimi ni kiziwi. Lianna udhunayya, kwa sababu haya masikio yangu hayasikii isipokuwa jambo la kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia, babako ameniambia anti bakma al-lisan, wewe ni bubu huwezi kuongea. Akamwambia, naam, mimi siwezi kuongea. Lianna lisani, kwa sababu ulimi wangu la yataharaka illa bidhikrillah, hautezi wala hautetemeki isipokuwa ni dhikrillah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amwambia, babako ameniambia wewe ni kiwete huwezi kutembea. Anaambia, naam, lianna rijlaya, kwa sababu haya miguu yangu miwili, la yamshi illa ila baitillah, hayatembei kwenda kokote mahali popote isipokuwa nikitoka natoka naingia msikitini. Huyu bwana asema, fanadhartu ila wajhiha, nikamwangalia uso wake, wa idha wajhuha, ikitahamaka uso wake, kakitaatin min alqamar, ni kama kipande, ulivyo mzuri uso wake ni kama kipande cha mwezi.
Na kung'ara. Huyu bwana asema akasujudu raka mbili, shukran lillahi ala zawjia, akashukuru raka mbili kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupata mke kama yule. Kabla ya kumwingilia huyu bwana ambaye aitwa Thabit, alichukua mkono wake kama sunna anavyotueleza Mtume sallallahu, anavyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaweka mkono kwenye kichwa cha yule mke wake, akamwombea dua, akamwambia Allahumma barik li fiha, ewe Mwenyezi Mungu nibarikie na huyu binti. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jubilat alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jubilat alayhi. Hii ni dua ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yule atakayekuoa. Kabla hujamuingilia mke wako, hii ni dua Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Allahumma inni as'aluka min khairi, mimi nakuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbi, Allahumma inni as'aluka min khairiha, mimi nakuomba khairi yake, wa khairi ma julibat alaihi, na khairi ambayo kwamba aloumbiwa yeye, na najilinda na shari yake na shari ile iliyoumbiwa. Yani wajilinda na yule mwanamke kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana khair, wamuombea khairi yule mwanamke na wamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe kama kuna shari ya yule mwanamke. Haya ni moja katika mafunzo ya Mtume, na huyu bwana akamwombea yule binti ya mke wake. Alipomwombea dua kama hiyo, akamwingilia. Alipomwingilia mke wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakamruzuku, Mwenyezi Mungu akawaruzuku mtoto anayeitwa Al-Imamu Abi Hanifa. Imamu Abi Hanifa ni yule ambaye kwamba dhalla 40 sana, alifikisha ama alipitisha muda wa miaka 40 yusalli alfajri biudhui alisha. Imamu Abi Hanifa ni yule ambaye kwamba miaka 40 alikuwa akiswali swala ya alfajiri kwa udhu wa ishai. Imamu Abi Hanifa ni yule ambaye kwamba aloingia katika jaufi al-Kaaba, katika kile chumba cha al-Kaaba, wa salla rak'ataini, na akaswali rakaa mbili, qaraa fihima al-Qur'ana kulla, hizo raka mbili alisoma Qur'ani yote, msahafu mzima, raka mbili, Imamu Abi Hanifa. Ndugu Waislamu, hii yote kiswa kama hichi ni kuonesha wazazi namna gani ya kuwatafutia mabinti zao waume ambao kwamba wana uaminifu, waume ambao kwamba wana takwa, waume ambao kwamba wana uadilifu mbele ya wake zao. Wa ila hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.